Bwana Yesu apewe sifa. Nipende kukaribisha mtazamaji na msikilizaji wetu wa chaneli yetu ya Tubuni, na leo tunayo mafundisho mazuri sana kwa ajili yako. Inawezekana uko Tanzania au uko nje ya Tanzania, lakini Mungu wetu si Mungu wa wazungu na ni Mungu wa wote, na wala Mungu sio mzungu, hapana. Mungu ni roho, roho ambayo inaweza kuja ndani yako na ikaja ndani yangu. Leo nataka tujifunze kwa kuangalia ulimwengu. Unajua shetani alipokuja hapa ulimwenguni, kazi yake ya kwanza aliyoifanya ni kwenda kumtafuta mwanadamu. Unapoona leo, unapoingia leo kwenye mitandao, unaona shetani ambavyo anafanya kazi kwa kasi sana. Ingia pale kwenye mitandao, angalia vizuri, umtazame vizuri shetani anavyofanya kazi. Mtu yuko tayari aenda akaweke pale kwenye mtandao picha ya nusu uchi, wakati akijua mwili wako mwanadamu ni hekalu la Bwana na ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sasa unapochafua mwili wako, unapoharibu hekalu la Bwana, unafikiri Bwana atakusamehe wewe? Hawezi kukusamehe. Mwili wako ni hekalu la Bwana, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Vaa vizuri, sitiri mwili wako, pendeza kwa ajili ya. Usianze kuchafua hekalu lako. Shetani na mashetani na mapepo yote yanatafuta mtu kama huyo. Ndiyo maana leo kwenye makanisa mapepo hayaishi, kwa sababu mwanadamu yuko tayari kwenda kuchafua hekalu la Bwana. Ndiyo maana mapepo hayaishi. Lakini kama tukikubali kubadilika, tukarejea kwenye msalaba wa Yesu Kristo, tukaikataa dhambi, tukaikimbia dhambi, tukasema shetani, achia maisha yangu, ondoka kabisa, hapo tutaingia mbinguni bila kupingwa, mpendo, bila kuyaswali. Lakini kwa sababu tumekuja kumkataa Mungu na tukamchagua shetani na vishawishi vyake, ndiyo maana shetani atapata wafasi wengi siku ya mwisho, na miongoni mwa wafasi kwa wapata shetani wako nao kule jehanamu, na wewe umo. Maana usipokubali kuacha dhambi na kubadilika, hakika jehanamu inakusubiri. Lakini ukikubali kuacha dhambi, na ni kwa nini na kuelezea sana kwa habari ya dhambi? Kwani dhambi nini? Dhambi ni uasi. Yani Mungu ametualika kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 95 mstari wa 6 kwamba njoni tuabudu, njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Lakini mwanadamu yuko tayari saa ya kuabudu akimbie pale kwenye kumi wa mpira akaangalie mpira. Mpendwa, utakatifu haupatikani kwenye kumbi za mipira. Utakatifu unapatikana mahali ambapo ni patakatifu pa patakatifu, yani kanisani, kwenye madhabahu. Sasa mtu atakwambia mimi nimeokoka, lakini bado anaingia kwenye madhabahu ya shetani. Mpira sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni wokovu. Mpira ni mpango wa shetani, na ndiyo maana mpira umekamata dunia. Wacha nikwambie mpendwa, shetani hajaanza leo kumtafuta mwanadamu au kumpoteza mwanadamu. Shetani hajaanza leo. Shetani ameanza Akaleta rangi ya kupaka kucha, mwanadamu akachukua akapaka kucha. Angari Mungu amesema ya kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana, lakini mwanadamu amechukua rangi amepaka kucha, akaona kwamba kucha hizi ambazo Mungu aliniwekea hazifai, wacha nichukue niongezee. Mwanadamu akachukua rangi ya kupaka kucha akapaka. Shetani alipoona mwanadamu amezikataa kucha ambazo Mungu alimpa, shetani akasema tayari. Shetani akaleta nywele bandia. Mwanadamu akachukua akabandika nywele bandia. Shetani akakamata kucha, akakamata nywele. Shetani alipoona amekamata nywele, amekamata kucha, shetani akasema hapana, bado sijaridhika. Shetani akaleta mafuta ya kubadili sura. Mwanadamu akachukua akapaka, akabadili sura, akaikataa ile sura ambayo Mungu alimuumbia, ambayo Mungu alimfinyanga kwa sura hiyo, kwa mfano na sura ya Mungu. Mwanadamu akaikataa, akampa shetani mwili, akampa shetani kichwa, akampa shetani kucha. Shetani alipoona amekamata vitu vitatu, kwa sababu shetani lengo lake ni kuua mwanadamu, shetani akaleta kope bandia, mwanadamu akachukua akabandika. Shetani hakuridhika, akaleta tena kucha bandia, mwanadamu akabandika. Sasa kwa vitu hivi vyote sana vilifokasi kwa mwanamke. Kuzimu ikakaa ikajiuliza, tutafanyaje kukamata na mwanaume? Maana mwanaume ndio kichwa. Hapo ndipo kampeni ilipoanza ya mipira. Mtu leo amezaliwa hata kwenye familia yake hakuna mchezaji wa mpira, lakini anaibuka ni shabiki wa mpira. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani ameachilia roho yake. Mtu yuko tayari kuacha kwenda kwenye ibada, lakini aende kwenye mpira. Mtu yuko tayari kuharakisha kikao ili awahi kwenye mpira. Mtu yuko tayari kuacha kazi ili aende kwenye mpira. Mpira ni kazi ya kuzimu, ni mpango wa shetani kumwangamiza mwanadamu. Inawezekana usiamini leo, iko siku utaamini. Inawezekana usisadiki leo, iko siku utasadiki haya nayokueleza leo. Shetani ameleta mpira, amekamata kuanzia mtoto anayeweza kusema baba mpaka mzee anayekufa leo. Mpira umekamata. Mtu yuko tayari kukwambia yani kwamba wachezaji wa timu fulani wako kadhaa, lakini ukimuuliza hesabu ya wachungaji hawezi kukwambia, hesabu ya wanafunzi wa Yesu hawezi kukwambia. Yuko tayari kwenda kwenye kumbi wa video, kwenda kwenye kumbi wa kuangalia mpira, kwenda kushangilia mpira. Hayuko tayari kukaa na kujifunza neno la Mungu. Sikiza nikwambie mpendwa, utakatifu haupatikani kwenye kumbi za mipira. Utakatifu unapatikana patakatifu pa patakatifu. Hapo ndipo unapata neema, hapo ndipo unapata baraka, hapo ndipo unapata kufunguliwa. Ndiyo maana leo kila unapopita, pita hata kwenye makanisa, pita hata mitaani, Mkristo hajulikani na mpagani hajulikani.
Zaidi zaidi tunaona wote, mwanadamu anaonekana ni mpagani kila mmoja. Lakini jaribu kurudi nyuma mpendwa, wakati tunaipokea neema hii ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mrokole alikuwa akipita pale, unasema huyu ni mrokole amepita. Lakini leo mrokole akipita pale, hutajua huyu ni mrokole. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu utukufu wa Mungu umeondoka kwa mwanadamu. Mwanadamu amebaki na utukufu wa shetani. Utukufu wa Mungu umeondoka kwa mwanadamu. Yaani ule upako wa Mungu umeondoka kwa mwanadamu. Mwanadamu ametawaliwa, amemilikiwa. Ndiyo maana tumeanzisha kipindi hiki cha Tubuni Murejee. Neema haijafungwa. Neema ikifungwa haitafunguliwa tena. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia. Inawezekana usinielewe leo, iko siku moja utanielewa. Endelea kufuatilia kwenye chaneli yetu ya Tubuni Mrejee. Inawezekana leo usisadiki haya, lakini iko siku moja utasadiki haya na utabadilika. Yesu ni badiliko, amekuja kutubadilisha, kututoa katika dhambi, kutuingiza katika utakatifu, katika maisha ya umilele. Mungu akusaidie mwanadamu. Nampenda Yesu aliyeniokoa, kanitoa dhambini, ndiye Bwana wangu.